Gerson Liebl amepitia madhila mengi katika maisha yake ikiwemo kugoma kula, kukamatwa na kurejeshwa nchini mwake, ikiwa ni katika kuhakikisha anaitetea haki yake ya kupata uraia wa Ujerumani. Kwa miaka kadhaa amekusanya ushahidi kamili wa kuthibitisha madai yake. Nyumba yake imejaa nyaraka mbalimbali na picha.
Egal ob man schwarz oder weiß ist. Das ist die Liebe. Mein Großvater war Regierungsarzt damals im Schutzgebiet Togo.
Upendo hauna mipaka, haijalishi wewe ni mweusi au mweupe. Huo ndio upendo. Babu yangu alikuwa daktari wa serikali katika nchi ya Togo iliyokuwa ikilindwa na kutawaliwa.
Da hat er meine Großmutter Edith Kokwe Ajaron kennengelernt und hat sie nach togoischen Landessitte rechtmäßig damals geheiratet.
Huko alikutana na bibi yangu Aite Kokoe Aijaron na walioana kwa mujibu wa sheria za nchi kwa wakati huo.
Lakini ndoa yao iliyofanikisha kuzaliwa kwa baba yake Gerson haikutambuliwa na maafisa wa Ujerumani wakati huo au sasa. Liebl alizaliwa huku akiwa hana uraia. Alihamia kwenye mji wa babu yake wa Straubing na kisha alikuja Berlin pamoja na mkewe na mtoto. Alikamatwa na kurejeshwa Togo mara tu baada ya kujiandikisha katika kituo cha ajira cha Berlin.
Ich kämpfe etwas 30 Jahre jetzt.
Nimekuwa nikipambana kwa miaka 30 sasa na karibia kufikisha miaka 60.
Ich bin fast 60 Jahre. Überlegen Sie, welchen Teil ich meines Lebens verloren habe.
Fikiria kuhusu sehemu ya maisha yangu iliyopotea.
Sio visa vyote kama cha Gerson vinajulikana. Kiasi ya visa 160 tu kama hivyo viliripotiwa Afrika wakati wa utawala wa kikoloni wa Ujerumani. Ndoa zinazohusisha rangi tofauti zilipigwa marufuku kwa Wajerumani wakati huo, na ukibainika ulikuwa unapewa adhabu kali. Sheria iliyohusu ubaguzi bado inamsumbua Gerson hadi sasa.
Das ist eine Diskriminierung.
Ni ubaguzi, ubaguzi haswa.
Eine reine Diskriminierung.
Naweza pia kusema hilo ni kuhusu ubaguzi wa rangi.
Ich könnte sagen, auch es geht darum, Rassismus.
Hivyo naiomba serikali ya Ujerumani kutafuta suluhisho wa swala hili lililopitwa na wakati, sheria ya ubaguzi, na kupata uamuzi mzuri kwa wale wanaohusika.
Deswegen bitte ich die deutsche Regierung eine Lösung für das deutsche ehemalige rassistische Gesetz aufzubauen, um eine ermessene Entscheidung für die Betroffenen zu eröffnen.
Mwaka 2017, baada ya mwanawe kupewa uraia, Liebl aliruhusiwa kujiunga na familia yake nchini Ujerumani. Lakini nyaraka za usafiri alizopewa na ubalozi wa Ujerumani nchini Togo zimekwisha muda wake na hawezi kupewa nyingine mpya.
Najihisi kama nateswa na maafisa wa uhamiaji, wananizungusha tu, hawataki kunipa nyaraka za kusafiria.
Ich fühle mich von der Ausländerbehörde schikaniert. Sie drehen mich um. Sie wollen mir nicht meine Ausweis, meine Reisepass ausstellen.
Hivyo tangu wakati huo wamekuwa wakinizungusha tu.
Deswegen sie ziehen mich hin und her.
Hali hii ni ya kawaida kwa watu wasio na uraia ambao hawana uwezo wa kufanya mchakato wa kupata nyaraka husika. Kupitia harakati zake, Gerson ana matumaini ya kuhamasisha majadiliano kuhusu ukoloni wa zamani wa Ujerumani na jinsi watu kama yeye wanavyoweza kuwa sehemu ya majadiliano hayo.